Ambia ni vya bongo.
Kupimela una muntu yeu una muntu en plus niko mbari, niko andewa Lubumbashi, niko njo mbari, nikuwa njo malari ana sana niko majimu na bale wote natangaza mambo asami na lukula majimu batekala china mikulu yangu na batashikia haya bajalu yangu mi batashikia haya nafashi nunekala ko huko ni mbari mbari fashi nunekala fashi nekala ni mbari ni mbari na mi jamais nikwe majimu nashakanyanga munyumba mufumu nashenda kubeba kintu kya muntu eh takwa majimu mbele ji nyo suis en bonne santé nyo
Uzuri unafanyisha video check
joueur wenu yeu
E bwana, hiyo ni kauli
unacheza
yeu.
ya Patety Mwamba, kinda wa klabu ya TP Mazembe, akikanusha taarifa ambazo zinaendelea kuzungumzwa mitandaoni kwamba ametokwa na akili ama ameweuka baada ya kwenda kwa mganga kwenda kuboresha kibarua chake.
unapiga na.
Sasa baada ya taarifa hiyo kuwa imesambaa mtandaoni, bwana Patety Mwamba ameibuka na kuweza kuzungumza hiki ambacho amekizungumza, na kupitia kwenye ukurasa wa Galibu Mzinga, mchambuzi wa soka na mtangazaji wa Azam TV, ameweza kuchapisha ujumbe huo akiweka klipu hiyo ya Patety Mwamba akikanusha taarifa hizo, lakini pia akiambatanisha na maneno ambayo yanazungumza hivi. Alichokiandika, ameandika: Patety Mwamba, nyota wa TP Mazembe, anakanusha taarifa zinazosambaa mtandaoni kuwa amerukwa na akili baada ya kwenda kwa mganga. Bwana, taarifa ya Patety Mwamba ilikuwa ikizungumza kwamba jamaa alienda kwa mganga kwa ajili ya kuangalia masuala mazima ya kazi yake ama kwenda kukazia, tunasema hivyo, lakini alivyokwenda kule, baada ya kutoka kule bwana akaonekana akili haziko. Na taarifa ilikuwa inasema kwamba Patety Mwamba mwenye umri wa miaka 22 kutoka TP Mazembe anasumbuliwa na ugonjwa wa akili ambao ameupata. Taarifa zinaeleza kuwa Patety Mwamba hivi sasa yuko chini ya uangalizi wa mapadri wawili ambao wanamuombea. Hiyo ndio taarifa ambayo ilikuwa ikizungumza hivyo kwamba Patety Mwamba yeye bwana alienda kwa mganga kwa ajili ya kuboresha, tunasema kuboresha ama kutazama pengine kuna nani ambaye ananyemelea nyemelea kibarua chake. Na kati bwana, moja kati ya story ambayo wakati na isoma ama wakati na kutaarifu, moja kati ya story ambayo ilinifikirisha vitu vingi sana kwamba kumbe huenda masuala ya kishirikina kwenye mpira yakawepo. Lakini pia yapo, licha kuwa tunafahamu kwamba serikali haiamini uchawi, lakini mara kadhaa tumeona TFF, shirikisho la soka Tanzania TFF, likitoa adhabu mbalimbali kwa vilabu, kwa wachezaji kwa sababu ya kufanya viashiria ambavyo vinaashiria imani za kishirikina. Tulishai kumshuhudia Gadiel Michael akifungiwa michezo takriban mitatu kwa kuhusishwa na kumimina vitu ambavyo nasadikika ni unga kwenye goli la timu pinzani. Kwa hiyo hata hiki ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwa Patety Mwamba ni moja kati ya vitu ambavyo sio vigeni sana kwenye mpira, lakini Patety Mwamba mwenyewe amekanusha, na hivyo ndivyo ambavyo ameweza kukanusha na video ikimuonyesha, na nimenukuu neno moja tu ambalo nimesikia kama vile anasema ni uongo. Kwa hiyo yeye anasema bana ni uongo, jamaa na akili zake timamu, na pengine huenda alienda kwa mganga, lakini sio kwamba amerukwa na akili yuko timamu. Kwa hiyo zile taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba Patety Mwamba amerukwa na akili baada ya kwenda kwa mganga, bwana Mwamba mwenyewe amekanusha, na iko hivyo kwamba katika kutafuta mafanikio Patety Mwamba alitembelea mganga wa kienyeji mjini Lubumbashi na kufanya mambo ya kimila ili apate mafanikio makubwa katika kazi yake. Na unaambiwa bahati mbaya mambo yakwenda vizuri, na sasa ikasemekana kwamba amepoteza akili kabisa, hivyo anaombewa. Bwana, moja kati ya story ambayo kwa sababu yeye mwenyewe amekanusha, tuamini hilo kwamba amekanusha, na tunaamini kwa sababu kama amelukwa na akili asingeweza kukanusha wala asingetoka na kuweza kuzungumza hivyo. Kwa hiyo ukute bwana, ilikuwa ni propaganda tu ambayo ilikuwa inazungumzwa kuhusiana na Mwamba mwenyewe. Patety Mwamba ndio huyo hapo akikanusha taarifa ya yeye kulukwa na akili na kuambiwa kwamba wakati anafanya masuala mazima ya kuboresha kibarua chake mambo yalikwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo masuala yakawa ni mengi kwamba pengine huenda alikosea masharti ya mganga ama pengine alikutana na shughuli pevu.
Kwa muhusika ambaye alikuwa anaenda kumtazama kama ni miongoni mwa watu ambao wananyemelea kibarua chake, akakutana na mwamba mwenyewe yuko sawa, mambo yakabadilika. Kwa hiyo kulikuwa kuna maswali mengi sana ambayo ulikuwa unaweza kujiuliza juu ya story hiyo ya Patety Mwamba ambaye alizungumza kwamba amerukwa na akili baada ya kwenda kwa mganga. Kwa hiyo iko hivyo. Tuishi na hili kwamba Patety Mwamba mwenyewe kinda mwenye umri wa miaka 22 kutoka ndani ya klabu ya TP Mazembe amekanusha kwamba ni uongo, na kweli bwana ni uongo, kwa sababu kama mtu asingekuwa hana akili ama amerukwa asingeweza kuzungumza maneno kama haya. Pengine tungeshuhudia hata kwenye hii clip akivua nguo ama anaanza kuongea vitu vya ovyo kwa sababu ya kurukwa na akili, lakini kama ameweza kuzungumza safi kabisa na watu wamemuelewa, ni uongo bwana. Tunaishi kwenye kauli ya Patety Mwamba kwamba ni uongo, hajarukwa na akili, ni story tu zinazungumzwa, na huenda pia hata kwa mganga hakwenda au alienda lakini hakurukwa na akili, yote yanawezekana. Kwa hiyo iko hivyo kuhusiana na story ya Patety Mwamba, kinda wa klabu ya TP Mazembe mwenye umri wa miaka 22 ambaye taarifa zake zilikuwa zikisambaa mtandaoni kwamba amerukwa na akili baada ya kwenda.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.